Na tukimalizia swali hili, naona umeshaulizwa na baadhi ya vyombo vya habari, lakini ni vizuri pia nipate tathmini yako hapa VOA kwamba msemaji wa serikali Dr. Abbas amenukuliwa akisema kwamba yale ambayo nyinyi mnasema kama viongozi wa upinzani kwamba wengine wametorokea Kenya, mmoja akatorokea Kenya, wengine wana hisia za kwamba wanafanyiwa mambo yasiyo ya haki. Akasema kwamba yeye hana ripoti zozote kuhusu hilo, na hapo ni kumnukuu, lakini sio moja kwa moja. Unasema nini kuhusu kauli hiyo ya msemaji wa serikali?
Kama msemaji wa serikali hana taarifa kwamba viongozi waandamizi wa upinzani wamekimbia nchi kwa sababu ya kuhofia maisha yao, inaonyesha jinsi gani ambavyo hastahili kuwa kwenye nafasi hiyo na kulipwa mshahara wa umma. Swala la mimi kuwa kwenye ubalozi wa Ujerumani kwa zaidi ya wiki moja lilikuwa linajulikana na dunia nzima, limezungumzwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, vyombo vya habari vya ndani, limezungumzwa kati ya mabalozi na viongozi waandamizi wa serikali akiwemo waziri wa mambo ya nchi za nje Profesa Kabudi. Sasa kama msemaji wa serikali hana taarifa hizo, inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wamewekwa kwenye nafasi ambazo hawazistahili kabisa, hawastahili kuwa watumishi wa umma wanaolipwa mshahara wa umma ili wafanye kazi ya umma. Hizi taarifa za viongozi kukimbia ni taarifa ziko kwenye umma, kila mtu anafahamu, na ndio maana unaniuliza maswali haya. Sasa kama msemaji wa serikali haelewi, inabidi Rais Magufuli atafute mtu mwingine wa kuwa msemaji wake kwenye masuala haya, vinginevyo itakuwa ni aibu kubwa mbele ya wananchi wa Tanzania na mbele ya dunia kuwa na msemaji wa serikali wa aina hiyo.